My name is Salfraz Kassam. I'm the Managing Director of Edukwanza Consultants Limited. We have been operational since January 2021, nearing 5 years now. I also would like to inform you that we've just opened up a second office in Ethiopia, Addis Ababa. So today we are hosting our second annual Study in Europe Fair. We do this every April. We had one last year with about 20 universities. This year we've had over 25 universities come down, universities from across Europe, so Switzerland, Germany, Italy, Spain, Netherlands. The purpose of doing such fairs is that our Tanzanian population, students especially, get access to international universities from these countries. In order to benefit from scholarships, to get 100% scholarship or a certain number of percentage of scholarships, ideally they look for an all-rounder student. So your academics as well as your extracurriculars have to be good. So we help you with the entire process. Firstly, once you've met with these universities, then we keep in touch. We always then reach out to these universities if you have other questions. We then submit your applications to these universities. We also help you prepare your documents as well as your visas to these countries. So today we've had schools come all the way from Zanzibar, schools come from Morogoro, and of course schools in Dar es Salaam itself. We invite these schools to come to these events so that they gain access to all the knowledge that they have to provide.
Jina langu ni Nabil Abdalla. Leo tu natokea shule ya International School of Zanzibar. Leo tumekuja hapa kuja kuangalia vyuo mbalimbali vya bara la Ulaya au Europe. Tumekuja kama skuli, tumekuja kuangalia vyuo mbalimbali na kufuatilia kozi mbalimbali za vyuo. Kama wanafunzi, kila mtu ana interest yake ya kutaka kusoma kitu anachokitaka. Kwa hiyo tumekuja kuangalia nafasi ambazo tunaweza kuweza kwenda kushughulikia katika nchi mbalimbali. Chuo ambacho mimi nimekipenda ni chuo cha Germany cha kinaitwaje? Ya Ustawi. Na kozi ambayo nimependa ni Engineering in Aviation. Ni kozi nzuri na nafasi zipo za scholarship za kuweza kupata kwenda kusoma. Kwa hiyo kama kuna mtu amevutiwa na nafasi za kuja kuangalia vyuo basi na aje. Nafasi zipo nyingi, na hata sio kwenye science tu, hata kwenye business, hata kwenye sheria, law, kuna nafasi mbalimbali.
Tunatokea Zanzibar. Leo tumekuja kuangalia universities tofauti tofauti ambazo tunazoweza kupata opportunities kutoka countries mbalimbali, na mimi na wenzangu tumepata fursa nyingi sana. I suggest kwamba wanafunzi wengine waje katika onyesho hili.
Majina ni Dennis, Mwalimu Dennis Kanda. Nafurahia kuwa hapa leo tukiwa tumealikwa na Edukwanza. Nimetoka shule ya Diligence, Diligence International School, ipo Masaki, next to Sally International Hospital, na nimewaleta wanafunzi wangu hapa na tunafurahia fursa hii tumeipata ili wanafunzi wetu waweze kujua mambo mengi about universities ambazo ziko Ulaya, kama wana maswali, the needs ambazo zinahitajika wao waweze kujiunga na hizo universities na pia kuishi pale Ulaya. Ndio maana tuko hapa leo. Kwa hivyo nawashukuru Edukwanza kwa sababu tumewahi kuwa hapa tena tukiwa na universities from UAE na wanafunzi wetu wamejifundisha mengi sana, na kwa hivyo tunashukuru kwa wao na waendelee kufanya hivi. Na ningewaambia wale ambao hawajapata fursa kuja hapa, ukipata fursa njoo, maana utasoma mengi sana hapa.
Majina naitwa Talhia Mwalimu, natokea Zanzibar, na tumekuja kwetu hapa kwa lengo la kusaidiwa kupata vyuo kutoka nje, na tumeiamini Edukwanza kwa sababu tumeona ni waaminifu na wamekuja watu Kutoka vyuo vyenyewe hawajawakilishiwa chuo.
Kwa majina naitwa Mahdia Mohamed Said, nilotoka Lira School, shule ya Lira School kutoka Mbweni. Na hapa nilipo niko Dar es Salaam kwa sababu ya organization inayoitwa Edukwanza. Hii organization inatoa sana scholarships ili ukasome nje ya nchi, mfano ya sehemu kama Switzerland, Barcelona na sehemu nzuri nzuri. Watu tuliokuja kukutana nao hapa ni watu wa chuo, ni watu ya chuo wenyewe, sio watu tu ambayo kama representatives out of nowhere. So most of the places over 30 scholarships, some 20, and most of the scholarships cover tuition fee, accommodations and all that. And we're really much grateful because mtu unapata opportunity ya kusoma nchi ambayo unaipenda wewe, unaloitaka, na sehemu ambazo zina provide hizo scholarship, mfano Switzerland, ni sehemu ambazo zina environment nzuri na kila kitu nzuri. So ukienda kusoma hapo, everything is friendly, accommodative and everything. So mimi kama mimi nimependa sana hii nafasi na ningependa sana kwenda kusoma chuo cha nje kama nchi ya Switzerland, chuo cha business ambayo mfano chuo ambacho kimefika, yani upendwa wangu ni chuo cha EU business ambayo nina options labda kusoma Switzerland au Barcelona. Nimeona mazingira yao ni nzuri na performance zao pia ni nzuri sana. So kama nikipata nafasi ya kwenda kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitafurahi sana, nitajitahidi sana.